Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limesema hakutokuwa na ubadilishaji wa ratiba mara kwa mara, kwani wamejipanga kudhibiti tatizo hilo. Hayo yamesemwa na kaimu katibu mkuu wa shirikisho hilo Kidao Wilfred wakati akijitambulisha mbele ya waandishi wa habari katika ofisi za shirikisho hilo Karume jijini Dar es Salaam.
Concern yetu kuhusu kuwa na ratiba isiyokuwa na mabadiliko ni jambo kubwa sana kwa taasisi, kwa ligi yenyewe na kwa wadhamini. Ndugu zetu Azam TV, tunapokuwa tumewapa ratiba ya ligi, wanakuwa wameshajipanga kulingana na mahitaji ya ligi ili waweze kufanya mambo yao ya kuonyesha mechi ili yaende smoothly. Pale tunapokuwa tunabadilisha ligi tunakuwa tumewakwaza, lakini kuna wadhamini wetu kama Vodacom na wenyewe vile vile wanakuwa wameshajipanga. Kwa hiyo wadau wengi na mimi hata vyombo vya habari huko tayari wanakuwa wameshatengeneza utaratibu wa watu kwenda sehemu mbalimbali kuripoti mechi kulingana na mahitaji ya ratiba.
Kidau amesema rais mpya wa TFF Wallace Karia tayari ameagiza kuchukuliwa hatua za kinidhamu kwa watendaji wote wa bodi ya ligi waliosababisha ratiba hiyo kuvurugika.
Rais wa TFF ameniagiza kwa maana ya kumwandikia CEO wa bodi ya ligi kuchukua hatua kwa ajili ya wataalamu wetu wa ratiba, aidha kwa kupanga ratiba kwa uzembe au kwa kutokuwa na uwezo wa jambo hilo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yanafanyika ndani kwa ndani, kwa maana ya bodi ya ligi ni chombo chetu ambacho tulikipa dhamana ya kusimamia ligi ili TFF ijikite kwenye mambo ya maendeleo ambayo tunaamini ni mambo mengi ambayo TFF isingeweza kusimamia ligi wakati huo imejikita kwenye mambo ya maendeleo. Huo ndio ulikuwa msingi wa kuanzisha chombo chake kingine ili iweze kusimamia ligi na TFF kubaki na hiyo issue ya kusimamia maendeleo.
Pia amesema ameunda timu ya watu wanne ambao wataikagua ratiba hiyo ili kujiridhisha kama ina makosa ili iweze kufanya marekebisho na kuondoa malalamiko kwa mashabiki wa soka nchini.
Sasa kwa hatua hiyo TFF tumefikia maamuzi yafuatayo, kwamba tunaomba wadau, tunaamini wadau wengi hawafurahishwi na mambo haya, kwa maana ya waandishi wa habari, vilabu vyenyewe vinavyoshiriki ligi hiyo, na sisi TFF kama baba wa soka kwa kweli hatujafurahishwa na jambo hili, na ndio maana tumechukua hatua hizo. Kwa hiyo nimeunda kikosi kazi cha watu wanne kwa ajili ya kupitia ratiba ya ligi kuu, na nimewaambia mpaka tarehe 2 wawe wameshafanyia kazi ratiba ya ligi kuu ya mwaka huu, ili itoke. Ikitoka ratiba ya ligi kuu ya mwaka huu isibadilike mpaka mwisho wa msimu.
Wakati huo huo, kamati ya nidhamu ya shirikisho la mpira wa miguu TFF limekuta wana hatia wachezaji wa Yanga Obrey Chirwa pamoja na Deus Kaseke. Akitoa maamuzi hayo, kaimu mwenyekiti wa kamati hiyo Peter Hiral amesema baada ya kamati hiyo kukaa wamegundua tatizo kubwa lipo kwa TFF, kwani waliwapa adhabu wachezaji hao kabla ya kamati ya nidhamu kuwasikiliza.
Hivyo basi mashtaka dhidi ya wachezaji wengine wawili Deus Kaseke na Obrey Chirwa hayakuweza kuthibitishwa, na hivyo kamati na wachia huru waweze kuendelea kushiriki katika ligi na timu zao husika. Lakini kamati imeenda mbele zaidi na kuishauri TFF, yanapotokea masuala ya kinidhamu ni vizuri wakaiachia, au masuala ya kinidhamu ni vizuri wakaziachia kamati husika ziweze kukaa na kutoa adhabu ili kuleta haki na usawa, kwa sababu tunaona kwamba wachezaji kama Deus Kaseke na Chirwa wameweza pia kukosa mechi nadhani za kwanza za timu zao, lakini hawajaweza kukutwa na hatia na kamati.
Pia kamati hiyo imemkuta na hatia mchezaji wa zamani wa Yanga Simon Msuva baada ya kumsukuma mwamuzi wa mchezo kati ya Yanga dhidi ya Mbao, na kamati ya nidhamu imempa onyo kali kwa kitendo hicho.
Kamati katika kupitia shauri hili kwa vielelezo vilivyowakilishwa ikiwepo na picha mnato, ilimkuta kwenye hatia mchezaji Simon Msuva ambaye pamoja na vielelezo vilivyoletwa na kamisa wa mechi na mwamuzi kupitia video iliweza kujiridhisha kwamba alimwangusha mwamuzi wa mechi siku Yanga wakicheza na Mbao, na hivyo basi ikamtia hatiani chini ya ibara ya 49 kifungu kidogo cha kwanza na B ya kamati za nidhamu ya TFF Kwa kuzingatia kwamba wachezaji hawa walianza kutumikia adhabu kabla ya kamati husika haijakaa, kamati ya nidhamu imemtia hatiani Msuva na imetambua kwamba alitumikia adhabu kabla hata ya kamati ya nidhamu kukaa. Hivyo basi, chini ya ibara ya 14 ambayo inaipa mamlaka kamati kutoa onyo kali kwa mchezaji husika, kamati itampa onyo kali Simon Msuva kwa maandishi kutokana na kutoa na hatia hiyo, na kamati inatoa maamuzi haya pia ikizingatia kwamba Msuva sasa hashiriki wala hashiriki kwenye ligi ya ndani akiwa anacheza Morocco.